Mwenge wa Uhuru umefikia kilele chake mkoani Simiyu, huku wananchi wakitakiwa kuwa tayari kuwafichua wala rushwa na mafisadi katika kuziunga mkono serikali mbili ya Muungano na Zanzibar katika kurejesha misingi ya uwajibikaji. Kutoka Simiyu, Pasco Michael ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza katika kilele cha mbio za Mwenge kitaifa mkoani Simiyu katika uwanja Sabasaba, Rais wa Zanzibar ambaye alikuwa mgeni rasmi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa wananchi wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanawafichua wala rushwa, wahujumu uchumi ili mapambano dhidi ya mafisadi yafanikiwe. Amesema kuwa Mwenge wa Uhuru ni chombo muhimu cha kuchochea kasi ya maendeleo sambamba na kudumisha amani na utulivu.
Ndugu wananchi, rushwa na ufisadi ni maadui haki na maendeleo. Matatizo mengi tuliyonayo hivi sasa katika taifa letu yamechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na vitendo vya rushwa na ufisadi. Wapo watu ambao wameendeleza vitendo hivyo kupitia shughuli ya ukusanyaji wa mapato katika serikali kutokana na ajira wanazoziomba wao wenyewe, na wengine wanafanya mambo hayo.
Akitoa maelezo maalum ya mbio za Mwenge, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama amesema Mwenge wa Uhuru umekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo hapa nchini na kwamba mwaka huu umezindua miradi 1387 yenye thamani ya shilingi bilioni 498.
Mheshimiwa Rais, mikoa sita Tanzania bara iliyofanya vizuri katika kuhakikisha nguvu kazi ya vijana inatumika ipasavyo kama serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ilivyotoa maelekezo ni mikoa ifuatayo: mkoa wa Simiyu, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Mtwara.
Na hasa katika kuhakikisha mkoa wa Simiyu unatekeleza ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya serikali ya awamu ya tano, Tanzania ya Viwanda. Ndio maana Mheshimiwa Rais, kauli mbiu yetu kwanza tumeanza kwa kuchagua kutekeleza programu maalum ambayo tunafanya kwa ushirikiano na shirika la watu wadogo wadogo SIDO ijulikanayo kama bidhaa moja wilaya moja.
Mara baada ya kilele mkoani Simiyu, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama akautangaza mkoa wa Katavi kuwa mwenyeji, ambapo mwenge huo utazinduliwa mwaka 2017 na kilele chake kitakuwa mkoa wa Mji wa Magharibi. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.